Yaani mke wangu unaonekana uniamini kabisa, eh? Yaani unaonekana haya ninayoyafanya kwako ni kama machukizo, mambo yasiyo na faida. Kumbe Gracious, najituma kwa bidii ili niweze kufanya kwa ajili ya mke wangu na familia yangu kwa ujumla. Mke wangu, unatakiwa uweze kunipa imani yako hata kidogo, sio unakuwa tu unasikiliza watu wanavyosema kwamba Gracious amechanganyikiwa na wewe unaenda huko huko kwamba Gracious kweli amechanganyikiwa. Unaamini kwamba mimi ninaweza kuchanganyikiwa? Hapo fikiria kwamba hiki ninachokifanya kinaweza kikazaa matunda na kikatusaidia mimi na wewe.
Gracious, umemaliza? Manake hayo unayoyaongea hayana maana kwangu hata kidogo. Mpaka nitakapokuona unafanya mambo ya msingi ndipo nitaanza kuona kama Mwenyezi Mungu ametenda miujiza. Kwa sababu huwezi kuwa na mapepo ukaenda kuondoa mapepo ya watu. Wewe mwenyewe ni pepo kuu. Halafu unataka mimi niweze eti kukaa hapo na kuanza kusema mume wangu anafanya vitu vya msingi. Vitu gani vya msingi, Gracious? Eh? Ni vitu vipi hivyo ambavyo unavyovifanya?
Hebu angalia vitu ambavyo unavyoviongea, yaani sio kama vile mtu mwenye akili timamu. Yaani unaniona mimi sasa kama mtoto mdogo nilikeketo linatembea huku na huku lisilokuwa na akili timamu. Hivi mimi ningekuwa sina akili timamu, ningeweza kutafuta sehemu ambayo tungeweza kuweka vichwa vyetu na tukatulia namna hii. Sikiliza nikwambia Irene, mi najua wewe ni mjeuri. Hata wakati mmoja hujawahi kunishika mkono ukasema sasa mume wangu Gracious, ngoja nikushike mkono katika hivi vitu ambavyo unaenda kuvifanya. Kwanza hata hapa nimepoteza tu muda wangu kuja kukaa na kuweza kuzungumza na wewe.
Sasa Gracious, kama unalijua hilo, uliniita hapa ili tuje tukae tuongee nini? Eh? Unajua wakati mwingine usimtafutie mtu dhambi. Hizi dhambi ndogo ndogo ni bora kuziepuka. Gracious, mimi sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Unapokuwa unaniita hapa na pale, hakikisha mambo unayokuja kuniambia ni mambo yanayoeleweka. Na nilishakwambia siwezi kuunga mkono hizo vitu ambavyo unavyovifanya hata kidogo.
Kwa kweli mama, mimi nimekaa hapa na nikaona hakuna kitu chochote ambacho naweza fanya kwa sasa. Nilikuwa na wazo. Kwa nini mama usimtafute dada? Muongee na dada bwana, niweze kurudi mjini. Unajua huku kila kitu ni kama vile kimekwama. Hakuna kitu ambacho kinaenda mbele. Kwanza, yaani hata maisha ya huku na ya mjini ni tofauti. Kuna vitu vingi vya kufanya mjini, lakini hapa hakuna. Yaani kila anayekuona anafikiri kwamba wewe ni afadhali yao, kumbe unaweza ukawa na shida kuliko hata za kwao. Hivi umesahau ni kitu gani ambacho kilichokupeleka kule mjini na kikakuondoa? Eti Clara, sijawahi kukuona katika maisha yangu hata siku moja umefanya jambo la msingi. Muombe hata dada. We una dada? Una dada? Unataka kusema ni dada gani huyu ambaye unataka kumuomba? Ni yule ambaye alitufukuza kama takataka. Ni yule ambaye alitutoa nje ya nyumba yake, wala hakujali hata mimi ni mama yake. Hata kama nilikuwa mama yake wa kambo mbaya kiasi gani, lakini bado nilikuwa ni mama yake. Unataka kwenda wapi? Na hizi kazi unataka umwachie nani?
Tatizo lako mama, huoni kama vile kuna shida? Unaona kuna maisha yote ambayo unatengeneza hapa? Mama, hebu sikiliza nikwambie. Kama unategemea kuna maisha yote mazuri ambayo tutayapata hapa, hakuna maisha mazuri. Mmeenda kwa huyo mwenyekiti, mmepiga kelele, ametolewa kwenye uongozi, mmepata pesa. Mama, kama unataka maisha mazuri, mimi ndo ambaye nitakaye kuletea hayo maisha mazuri, kwa sababu wewe muda wako tayari umekwisha isha. Na kama unafikiri kwamba mama, kuna mtu mwingine ambaye atakuja kukusaidia, hata huyo Irene hawezi, lakini mimi ninaweza, kwa sababu wewe ni mama yangu.
Angalia mtu anayesema anaweza, amekaa huko mjini miaka mingapi? Ni kazi ya kutandaza kwa wanaume, anarukia huku, anamrukia huyu, hao wanaume hata uogopi, unaruka tu. Sasa hivi unasema wewe ndo utakaye nitoa. Utanitoa wapi? Kwenye chungu, kwenye sufuria ama kwenye ndoo ya maji? Hivi unafikiri Clara mimi ni mpumbavu? Unafikiri mama yako mimi ni mjinga? Kwamba sina akili timamu? Hakuna mahali utakapoenda, ni mpaka kilimo kigeuke ndipo utaweza hata kutoka na kusema unaenda huko mjini ambapo hata sijui ni nini unaenda kutoa. Kwanza jua ni kali, linachoma.
Huna chochote unachokileta ni wewe. Usije ukaniletea magonjwa nikaja kukufunga nepi hapa. Hivi mama, kwa nini unapendaga kuwaza mawazo ambayo sio mazuri? Hayo mawazo unayowaza sio mazuri hata kidogo. Kwa nini uniwekeagi baraka? Kila wakati ni kulalamika kulalamika na kusema vitu ambavyo sio vizuri. Kambangwa mpenzi, kwa kweli bado hujanisamehe. Inawezekanaje Kambangwa jamani, tumekaa miaka mingapi mimi na wewe kama mke na mume? Unaachaje kunisamehe? Unajua napata wakati mgumu sana Kambangwa. Tafadhali mpenzi wangu, naomba unisamehe basi, kama ni adhabu tayari imenitosha. Unajua kukaa mbali na wewe napata wakati mgumu mume wangu. Liangalia hili swala. Kwa kweli nyota yako iko kwangu. Najua unahangaika kuhusiana na masuala ya kazi, lakini tukiishi wawili kazi itakuwa ni rahisi kwako.
Hivi Kiriki, huwezi kuniacha kwa amani wewe? Huwezi kuniacha kwa amani? Kambangwa, Kambangwa. Kwani mimi ndo mwanaume ambaye nimebaki huko peke yangu? Eh? Huyo babu yako hajakutosha. Unaenda unatembea na wanaume. Yaani hata ningekukuta na kijana kidogo kidogo basi ningetetemeka. Nikasema huyu mwanamke kweli kumbe ni mzuri. Unaenda unachukuliwa na kababu kazee. Halafu unakuja unaenda Kambangwa, Kambangwa, Kambangwa. Hivi wewe Kiriki, ni mwenda wazimu wewe? Akili yako iko vizuri? Huwa unawaza vitu vya msingi. Yaani mimi nije nirudie matapishi. Aiya. Hey.
Kambangwa mume wangu, niliteleza baba. Kwa kweli niliteleza. Na kiukweli ningewezaje kuishi peke yangu? Dunia yote ilikuwa inaniangalia kama mtu ambaye niliyechanganyikiwa. Unajua wakati mwingine hasira huwa zinatupeleka sehemu mbaya sana. Sikujua kama ungetoka gerezani kwa haraka namna hiyo. Niliona kama maisha ndo yanakuwa yameishia pale. Kambangwa, nisamehe mpenzi wangu, tuweze kurudiana. Ni kosa gani hilo jamani lisilosameheka? Eti
Eti ulijua siwezi kutoka gerezani wakati ule. Ngoja nikupe mfano mzuri. Wale kina Mimo. Mimo, umewahi kumwona mwanaume yote akiwa labda anamleta mwanaume yote katika maisha yake ambaye atakuja kumsumbua akili? Hata wakati mmoja haijawahi kutokea kitu cha namna hiyo. Lakini wewe yeye umeenda ukabeba huko na vitu visivyofaa. Yaani ukivitazama hivi, Kambangwa unarudisha sura tena na upande wa pili. Mimi Kambangwa ni handsome. Sasa niache kumpenda mwanamke mzuri kama Mimo. Nije kabisa naanza kuhangaika kurudiana na Kiriki. Hebu nenda bwana we, asije akakuona hapo hata akakatisha tamaa, japo ukute hata alikuwa anataka kunikubali.
Kambangwa, unawezaje kuniambia mimi maneno kama hayo? Ngoja nikwambie, kama hauwezi kurudiana na mimi, hakuna mwanamke yeyote yule ambaye atakuwa na wewe, hata huyo Mimo. Na kuhakikishia Kambangwa, hautokuwa na furaha kama sio mimi, basi hakuna yoyote. Na kuhakikishia hilo. Oh, mpenzi wangu, kumbe umeamka. Nilikuwa nimekuandalia kifungua kinywa, lakini nilitaka kwanza ukakoge vizuri, alafu kisha ukapata kifungua kinywa. Unalala sana mpenzi. Unajua leo ilikuwa ni siku yetu tuweze kwenda out, si ndio? Na mimi na wewe tukapate upepo mwanana, tuweze kupata refreshment kama vijana wa leo. Mpenzi, amka basi, twende bafuni, maji tayari tukakoge.
Joseph sasa nakuwa kama mtoto mdogo. Kweli nakuwa kama mtoto mdogo. Unajua siku hizi nimekuwa nikipata usingizi mzuri, yaani usingizi ambao hata siwezi kuelezea. Unajua Esther, umekuwa na amani katika maisha yangu, yaani maisha yangu yote yamejawa na amani, na hii yote ni kwa sababu yako mpenzi. Nataka utambue kwamba yaani maisha yangu nayaona kama yamezaliwa upya.
Mpenzi, basi tutakuwa tumezaliwa upya sote, kwa sababu hata ya kwangu pia yamezaliwa upya. Maisha ya uchungu, maisha ya kukaa mwenyewe, sasa hivi hayapo. Nina mtu ambaye wakati wowote nikitaka naweza kuzungumza naye. Mpenzi, tambua wewe ni wa thamani sana katika maisha yangu.
Furaha yako wewe ndiyo furaha yangu mimi. Unanipa tabasamu kila kukicha na kila inapoitwa leo. Unatakiwa ulijue hilo.
Na hili ndo kubwa la msingi. Unajua, unapokuwepo na mwanamke mwenye akili katika maisha yako na mwenye upendo wa dhati, hata vitu vingine vyote vinaanza kwenda vizuri. Unaanza kujisikia kama mtu ambaye umejawa na baraka nyingi sana, hata ulipozitoa wewe mwenyewe hujui. Kwa kweli ni faraja kubwa, unapata faraja na amani ya moyo ambayo inapelekea moyo kuwa na furaha wakati wote.
Kumbe kazi ulikuwa unaitaka eh? Mwenzangu, ulivyokuwa unajidai basi kazi uitaki, ukawa unaleta kiburi hapa na pale, kumbe kazi bado ulikuwa unaitaka. Sasa sikiliza nikwambie wewe, huwezi kushindana na mimi kwa sababu mimi ni mtoto wa mwenye nyumba. Nikukumbushe tena hilo, na kila wakati huwa nakwambia, sijui kwa nini huwezi kunielewa. Mimi ni mtoto wa mwenye nyumba, wewe ni kijakazi. Unachotakiwa kufanya ni kazi yako tu, wacha kuangalia mtoto wa mwenye nyumba anafanya vitu gani. Itakusaidia vizuri katika kazi yako.
Yaani wewe na kichwa chako kama tangawizi mbichi, kwamba nilikuambia kwamba kazi nilikuwa siitaki. Kuna mahali ambapo niliandika ama ni wewe ndo ambaye uliniita kazini? Sikiliza nikuambie wewe, hata kama ukiwa mtoto wa mwenye nyumba, lakini hakuna mtoto mjinga kama wewe. We si mdada mkubwa kabisa. Ulitakiwa sasa hivi uwe na watoto wako, unalea na familia yako, lakini umekaa hapa una kazi tu ya kuanza kupigishana kelele na hao vijakazi unaowaita vijakazi. Maana yake mimi si mtu wa muhimu kwako. Sasa muone kwanza.
Unajua Zubeda, tatizo lako wewe ni mtu usiyekuwa na uelewa. Na kuelewa, haujasoma, si ndio? Ndio maana unakuwa hivyo. Huwezi kung'ang'aniza mimi niamke asubuhi na kuweza kufanya kazi. Hizo ni kazi zako. Sasa unafikiri wewe ungeletwa hapa kwa sababu gani? Mimi ningekuwa naamka asubuhi na kuanza kufanya kazi. Zubeda, fanya kazi iliyokuleta. Utaenda kulala njaa wewe na familia yako. Wakati huo mimi nitakuwa tu na maisha yangu mazuri, nina enjoy. Na wewe uko wapi? Unakula shida.
Kwani wewe mwenyewe mbona tu unaonekana ni wa shida? Wewe mwenyewe ni wa shida tu. Eti si ndo wewe ambaye umekuja kwenye hii nyumba hata una siku nyingi? Ndo maana wanasema maskini akipata matakulia mbwata ta ta ta. Ndo hivyo. Sasa sikiliza nikwambie, mi sitaki tena kupigishana kelele na wewe. Haya, mtoto wa mwenye nyumba, niache mimi nifanye kazi. Kija kazi nimekuja kuwasaidia, niweze kufanya kazi, nipate pesa, niweze kwenda kula pesa nitakazozitengeneza. Haya, we nenda kalale. Hata ukiamua utoboe siku 3 hujaamka, unafikiri kuna mtu ana shida na wewe? Ai.
Se mdogo wangu, katika haya maisha, kuliko kutana na mwanamke alafu ukamchezea alafu akaamua kukulipa, nakwambia katika haya maisha bora ufe. Yaani kitu yule mwanadada anachonifanyia. Kwanza wewe umekuja pale kufanya nini? Mmejuanaje na yule dada? Kwa sababu mdogo wangu mimi sielewi. Yule dada alikuagiza, alikuona wapi? Kwa nini hakunituma mimi? Alafu ukaja tu na moja kwa moja kuingia ndani. Ina maana umepazoea pale?
Bro, mi niliagizwa chakula, nikaambiwa nilete chakula pale. Tena hicho chakula uwaga nachukuaga mimi ni dereva taxi, wakati mwingine dereva bodaboda, inategemea na nimepata kitu gani. Yule dada mi namjua siku nyingi, uwaga namhudumia vizuri kabisa, kwa sababu yule dada anaga longolongo, unamhudumia na kukatia cha kwako, kisha unaondoka zako, unaachana na mambo mengi. Kwa hiyo yule dada mi alivyoniagiza chakula, mi sikujua pale kama kuna ugomvi. Alafu mi nilijua we mume wake, sikujua kama wewe kumbe fanya kazi tu. Pole bro, aisha alichokifanya sio kizuri.
Yaani mwanamke anamleta mwanamke mwingine ndani ya nyumba na mimi niko pale. Huu ni udhalilishaji mdogo wangu, lakini ulichokiona pale usiende kumhadisia mtu yoyote. Hayo ni maisha tu mdogo wangu. Unajua katika haya maisha unakutana na changamoto nyingi sana na wanawake wenye vichaa kama wale. Yaani kale kabwana kale, alafu kanakuja kametuna kenyewe kamevimba. Kamtu kenyewe unaweza kakakong'ota makofi mpaka kakavimba vile. Yaani kamekaa pale mdogo wangu. Nilikuwa natamani niingilie nipigane kishenzi. Lakini nikafikiria nikasema, Hawa wanawake ukianza ukapigana, utapigana kwa wanawake wangapi? Bro wangu nikwambie nini? Ah, wewe kama yule demu hakutaki, si wachane naye tu. Sasa atakuzalilisha hivyo mpaka lini? Unajua hawa mademu matajiri hawa bro wangu wanakuwaga na vitu vingi sana. Mimi nakusii wewe achana naye, mwache aende. Wewe endelea na maisha yako mengine. Bro wangu utakuja kuzalilika siku utaambiwa sasa uanze kumtengea ule mwanaume chakula, yani mume mwenzio. Bro, hapo ndo utakapojua dunia ipo au haipo. Umasikini mzigo.